Hello my good people. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa macho na namna mbalimbali ambazo zinasababisha huo ugonjwa na namna ambavyo unaweza ukakabiliana nao, iwe kwa dawa za dukani au kwa dawa za mimea. Katika hilo nilisisitiza sana kuwapatia majani kuku wako. Haya majani yana vitamini jamani. Sijawafungia juu na msianze kuandika mbona ufungi juu, mbona hivi. Sijawafungia juu kusudi. Hiyo ieleweke kwamba ni kusudi sijawafungia juu. Na sijawapa chakula bado. Nimeona niwape kwanza majani, alafu nitawapa chakula. Majani haya ni muhimu sana. Haya majani yana chlorophyll. Nafikiri mnaelewa, walio wengi wanaelewa. Haya majani yana chlorophyll. Kwa hiyo haya majani ni muhimu sana. Majani yanaleta vitamini, unanielewa? Kama wako wazima kama hivi, unawakamulia limau kwenye maji. Kwa hiyo haya maji ambayo tumewapatia haya tumeyakamulia na limau. Kwa nini tumekamulia limau? Tumekamulia limau ili kukinga mafua. Huyu kuku mmoja yuko hapa chini hapa, na nataka atoke nje ili nimuondoe hapa chini, kwa sababu hapa chini yule kule yuko uvunguni pale, tulimtoa, tuliona jicho moja kafumba. Tulipomfuatilia tukaona kuna dalili za ugali ugali, kwa hiyo tukamhudumia. Saizi yuko vizuri, macho yote yanafanya kazi. Lakini nikamtenga kwa sababu anasukumwa sana humu ndani, bado hana nguvu. Kwa hiyo ukiwapa haya majani yanawasaidia sana hawa kuku kupata vitamini. Unanielewa eh? Lakini haya majani yana fibers, yanasaidia sana, yana nyuzi nyuzi zile, yanasaidia sana katika mmeng'enyo wa chakula, digestion system, kufanya kazi vizuri kwa hawa kuku. Kwa hiyo usipotezee kabisa kwa habari ya majani. Ukiona kitu nimekuletea hapa, my dear, usikidharau. Katika zile video za jana, nimeona video moja watu hata hawaishughulikii. Niliposti ya kwanza afu nikaposti ya pili. Ile ya pili nakushauri uisikilize kwa sababu pale nimeweka pati tatu ziko pamoja. Watu hawataki video ndefu nafikiri, una save bando, lakini kama unapata elimu usionee huruma bando yako kwa sababu kuna kitu unajifunza. Ile video nakuomba urudi ukaiangalie vizuri kwa sababu ndani yake ukienda ukirukia ile video inayofuata, maana yake pale ndani kuna vitu umekosa vya msingi sana ambavyo nimevizungumzia kwenye hiyo video ndefu ambayo nimeandika pale, nimesema hivi, sikiliza kwa makini. Hiyo video ina pati tatu ndani yake. Niliunganisha parts. Kwa hiyo isikilize vizuri ili upate ule muunganiko mzuri wa somo lile zima la jana, ili kwamba uweze kukabiliana nao. Na nimesoma kwenye comment, watu wengi wamesema kwa kweli, yani unalosema limenikuta sana, limenigharimu, vifaranga wangu wamekufa, ndui nayo imenigharimu. Watu wengi wametoa comment zao. Ndio kusema kwamba kuna msaada hapo. So nakushauri usikilize video kwa makini, alafu peleka kwenye practice. Unaposikiliza hiyo video usisikilize tu alafu kaacha. Chukua yale maarifa, nenda kaya practice kwenye kuku wako ili uone results, uone matokeo mazuri ili iweze kukusaidia. Tunaelewana wandugu? Kwa hiyo fanya hivyo. Fanya kama unacheza hivi, cheza na haya majani, cheza na aloe vera. Kama una panda hapo hata kwenye watu wanapanda kama maua. Kama una eneo, panda kwenye eneo lako hilo dogo kama maua, panda, litakuja kukusaidia kesho. My God. Ndio nakumbuka hapa. Bidada. Bidada. Hebu kuja. Kuna mtu aliniletea maua fulani hivi nipande. Akaniambia haya maua ukipanda ni mazuri sana, ni dawa ya kuku, ni dawa ya binadamu, lakini pia yanafukuza nyoka. Sikuyapanda. Nimehifadhi sehemu sijui yako wapi. Ndio nataka nimuulize ili niaweke mahali ambapo pana unyevunyevu, yaote yazaliane, alafu niyahamishe. So ninakushauri nenda kasikilize vizuri ile video. Kuna pati tatu ndani yake. Ya kwanza hiyo mlioiona ya kwanza, ya pili ndo hiyo, ya tatu iko hapo hapo na ya nne iko hapo hapo. Kwa hiyo niliunganisha ili uweze kupata elimu iliyounganika na mfululizo wake mzuri. Tunaelewana jamani? Na nimeona watu wanapenda short. So kama unapenda short, mimi nitawaletea short. Lakini sasa nikileta short zitakuwa nyingi. We, maua yale aliyoniletea mwalimu siku ile nipande niliyaweka pale yako wapi? Kuna mwalimu analetea maua kwenye kamfuko fulani hivi. Umetupa? Mfuko wa Magufuli. Yalikuwa hapo kwenye kikori unapopikia. Angalia mifuko hapo afu unipatie. Msikilize huko. Mmenielewa wapendwa? Nakuja. Mmenielewa wapendwa? Kwa hiyo fanyeni hivyo. Unaposikiliza video usichukulie poa, ifanyie kazi.
Utagundua hata pesa utumii sana kwenye kununua dawa za dukani. Kama mimi hapa saizi nimeingia humu ndani, hakuna kuharisha, hakuna nini. Katika mazingira kama haya ndo naweza nikawapa limau, naweza nikawapa kitunguu swaumu, naweza nikawapa mwarovela, yani kuendelea kukazia maarifa kwamba magonjwa yasikaribie hapa ndani. Hapa kazi yangu mimi ni kuwalisha tu. Unaona hapa ndani saizi huwezi kukuta kinyesi cha brown wala kinyesi cha rangi gani. Wote wako salama kabisa, isipokuwa nimegundua kuna dalili za mafua. Ndio maana yule kuku nikamtoa, nikamtenga, na kwa sababu nimemtenga na mtibu, lakini ninapomtibu yule na hawa hapa nawapa kinga. Kwa hiyo maji yao tunawakamulia limau wanakunywa, tunawakamulia limau wanakunywa. Unajua unachofanya? Unaweza usiweke limau kwenye ndoo, ukachukua limau yako ukaikata. Ukishaikata unakuja kwenye chombo kama hiki hapa, unatia yale maji ya limau hapa hivi. Unatia maji ya limau humu. Kwa hiyo wanakunywa haya maji. Sio lazima uweke chupa ili zima. Unakamulia hapa, unakamulia chombo kingine, automatically wanakunywa hiyo limau. Unaelewa? Wanakunywa hiyo limau na inaenda kuwasaidia kabisa kwenye masuala ya mafua, hiyo tunayoita infectious coryza, inaenda kuwasaidia. Sawa ndugu zanguni. Mjitahidi pia, naomba msisahau kusubscribe. Muwe mna subscribe pia jamani, mnisapoti. Mbona mimi nawasaidia sana, mnisapoti. Wale mnaonipigia simu unataka maelezo au mafunzo ya simu, unanitumia shilingi 10,000 ndio nakufundisha kwenye simu. Ya, kwa sababu na mimi niko busy, kwa hiyo nikatisha kwenye shughuli zangu lazima unilipe, kwa sababu tayari nishatoa somo kwenye YouTube na wewe huna nafasi ya kwenda kwenye YouTube unaionea huruma bando. So nitumie 10,000 ili kwamba niweze kukuhudumia. Ukituma WhatsApp message pia ujue utume 10,000 ndio ili niweze kukujibu. Kwa sababu sina bando ya kukujibu. Kumbuka na mimi natafuta maisha hapa, natafuta maisha hapa, naishi, natafuta pesa. Sasa wewe unapotaka nikuhudumie wewe huku na huku huku na huku, my friend. Situhurumiane kidogo. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo. Majani yana vitamini sana ya kutosha. Vitamini C, A, E unayapata kwenye malimau, majani, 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 maboga mboga. Wape kuku wako, usiwaonee so. Sawa penzi? Mimi nawapenda sana. Broiler wetu yule kule anakunywa maji kule mwishoni. Yuko vizuri kabisa. Sawa. Love you my people, love you so much. Siku njema jamani. Usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo button ya subscribe, bonyeza hiyo ili kwamba uweze kupersonalize ninapotuma video na wewe ikufikie. Huwezi jua siku naweza nikakuzungumza wewe kabisa ndo tatizo unalo, alafu ukapata solution. So subscribe, share, like, bonyeza hako ka kidole jamani, hata ulike. Sawa? Love you so much. Ciao.